Wananchi na viongozi wa serikali wameungana katika dua pamoja ya kumwombea aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais marehemu Maalim Seif Sharif Hamad huko kijijini kwao Nyali Mtambwe kisiwani Pemba.
الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في بارك على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم عافه واعف عنه واغفر له وارحمه ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم أبدل زوجا خيرا من زوجه وأهلا خيرا من أهله. اللهم ادخله الجنة، اللهم ادخله الجنة، اللهم ادخله الجنة. اللهم أعذه من النار، اللهم أعذه من النار، اللهم أعذه من النار. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وسلم.
Katika dua iliyoongozwa na mjumbe wa maulamaa Zanzibar Sheikh Jamali Mohamed Abedi, waziri wa afya Zanzibar Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui amewataka wananchi, viongozi na waumini wengine kuendeleza yale aliyoyaacha marehemu Maalim Seif katika uongozi wake.
Viongozi wetu mashuhuri wamejitolea kwa ajili yetu, na shughuli hii imeanza jana, itaendelea mpaka tarehe 7 mwezi wa Aprili, ambapo tutahitimisha kwa hitma ya kumsomea Rais wa awamu ya mwanzo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar marehemu Mzee Abeid Karume. Tutamsomea hitma siku hiyo tarehe 7 pamoja na kufanya ziara kwenye kaburi lake. Ni kabla hapo, tangu tarehe 3 jana, viongozi mbalimbali na wananchi mbalimbali na waumini walikuwa katika kazi kama hii ambayo kama tunaifanya sisi, na leo inaendelea katika sehemu mbalimbali, na kesho itaendelea, na kama kesho tunahitimisha. Lengo kubwa kabisa ni kuwaenzi viongozi wetu hawa ambao wamechukua muda mrefu kabisa kutuongoza na kutupa na kutufanyia kazi kubwa ambayo kwa sisi tuliobakia tunaiendeleza. Basi nikienda moja kwa moja hususan kwa ziara hii leo sasa hivi hiyo Maalim Seif Sharif Hamad, kwa bahati nzuri nimebahatika kukaa naye karibu sana kiasi cha miaka 20. Ya nyuma ilikuwa salamu alaikum, lakini miaka 20 tumekaa pamoja na mambo mengi sana nimejifunza kutoka kwake. Mafunzo hayo sitaweza kuyasahau, nitaendelea kuyahubiri siku hadi siku, ili tuone kwamba viongozi wetu wameondoka, lakini bado fikra zao, mitazamo yao yamo katika nyoyo zetu, wametuachia, na ni wajibu wetu kuendeleza kwa vitendo ili mafanikio yale yaonekane katika taifa letu. Katika dua aliyosoma Father pale, amesema kwamba yale ambayo kwamba walikuwa viongozi wetu hawa au kiongozi wetu huyu amedhamiria, nayo ni umoja wa Zanzibari, mshikamano wa Zanzibari, amani kwa Wazanzibari. Basi Mwenyezi Mungu ajalie yaendelee. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye anataka kuombwa, na kila ukimuomba na ukidhalilisha kwake ukaomba, basi kaahidi kwamba Anayemuomba kwa dhati basi atampa. Kwa na sisi tunamuomba kwa dhati Mwenyezi Mungu atusahilishie yale ambayo kwa Maalim Seif alikuwa na nia yao, alikuwa na nia nayo. Mwenyezi Mungu ajalie yawe ndio dira yetu Wazanzibari, tushikamane, tuwe kitu kimoja, tusikubali kugawanywa, tudumishe umoja wetu, tudumishe amani yetu kwa maslahi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Siku ya leo ni siku ya tafakuri kubwa sana. Maalim Seif mwezi mmoja tu kabla ya kufa alipita Unguja na Pemba mote katika vikao vya kitaifa, si vikao vya kichama, vikao vya kitaifa, kama makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Alimaliza mikoa yote na wilaya zote akitoa hotuba ya kusisitiza juu ya umoja na kwamba alikuwa hataki umoja, anataka ugomvi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelisisitiza sana katika vitabu vyake vyote. Kwa hivyo na sisi vile vile tutafakari hayo, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia akampa ilham kabla ya kufariki kwake. Alipita mote Unguja na Pemba na akatoa usia wake ambao tunaudhibiti na tunafanyia kazi. Kwa mimi nasema kwamba ipo haja sote Wazanzibari kuona kwamba kiongozi wetu huyu kabla kufariki ameacha wasia wa umoja, ushirikiano, usalama na amani katika nchi yetu. Kwa pamoja tushirikiane, penye kasoro tukosoane, anayekosolewa akubali kukosolewa, anayeshauriwa akubali kushaurika. Lengo ni moja, ni kujenga umoja na mshikamano wa wananchi wote wa Zanzibar kwa maslahi na maendeleo ya Wazanzibari wote. Huo ndio usia kwamba mimi nimeukamata kwa magego ya meno na nitaendelea kuhubiri kila nipatapo nafasi kama hii. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kukariri yale ambayo kwamba marehemu Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa kila siku akieleza, na naamini kwamba si muda mrefu tangu afariki maneno hayo tunayajua, tunasikia, na baadhi ya video zinaendelea kutoa mahubiri hayo. Kwa baada ya kusema hayo, nasema kwamba alhamdulillah rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote sisi na Mwenyezi Mungu na sote sisi tutarejea kwake. Mwenyezi Mungu amjalie yeye pamoja na viongozi wetu wote, awajalie pepo, awajalie makaburi yao yawe ni majengo katika mabustani ya peponi, na awafutie madhambi yao yote, awatie nuru katika makaburi yao, awajalie wawaja peponi wao pamoja na sisi. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima. Baada ya kusema hayo, nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Ya marehemu ya Maalim Seif Rashid Ali Mohamed ametoa shukrani kwa serikali pamoja na wale wote walioshiriki katika dua hiyo, huku akiomba serikali kuangalia uwezekano wa kutengeneza barabara ili kuondosha usumbufu kwa watu wanaokwenda kumwombea dua kwenye kaburi hilo la Maalim Seif.
Maalim Seif sifa zake hatuzimalizi, lakini cha msingi ni kwamba ni kushikamana na yale ambayo katuachia na tukayaenzi na tukayatekeleza kwa vitendo. Kwa upande wa wanafamilia hatutaki tuseme mengi, isipokuwa tu tunawashukuru sana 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 mgeni wa heshima Pamoja na msafara wote uliokuja nao, tunakushukuruni sana sana sana. Na katika tendo hili la shukurani, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi kwa kusema kwamba yule ambaye hawashukuru waja, basi naye pia huyo hamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu waja ni waja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo waja wanapofanya wema, unaifanywa wema ulete shukurani. Kwa hivyo na sisi wanafamilia tunaleta shukurani nyingi sana sana. Mwenyezi Mungu akujalieni kheri, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, atujalie afya njema, atupe thawabu nyingi ili tufunge Ramadhani katika hali ya furaha kabisa. Jingine ambalo kuwa nataka kulisema, najua hii barabara yetu watu wengi wanakuja kuzuru kaburi, na kwa kweli hii sasa hivi ni taasisi kubwa. Watu wengi wanakuja, wanakuja wanawake, wanakuja watoto. Karibuni nilipokea wageni kutoka Indonesia, walikuja hapa. Anasema mimi nikifika Maalim Seif akifika Indonesia lazima aje kwangu, kanipeleke. Nikamleta hapa usiku. Kwa hivyo wanakuja watu mbali mbali, mbali mbali sana. Hata juzi mwezi 8 kuna basi moja lilikuja hapa, nadhani watu kutoka Chake wale. Kwa kweli mimi niliona huruma sana kwamba wanapata tabu katika usafiri, hii barabara haifikiki, hii barabara inakuwa ni ya msimu na watu wanataka kuja kuleta hapa kufanya tabaruku. Kwa hivyo hili tunaliomba kwamba lifanywe kwa ajili ya kwamba hili jambo la kumwenzi mzazi wetu hapa, kwamba watu wote ambao kwa Mwenyezi Mungu kawajalia fursa na hamu ya kumtakia dua, basi waweze kufika pasi na usumbufu wote. Kwa hivyo hilo mgeni rasmi tunakuomba kama ulikamate kwa magega inshallah. Kwa hivyo mimi sina mengi isipokuwa tu kwa niaba ya familia, Mwenyezi Mungu aijalie kheri familia ya Maalim Seif, atujalie kheri sote tuliokuja hapa, atupe umri mrefu, atuondoshie madhambi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa Kaskazini Pemba, mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari Small amesema ni wajibu kuwa na utaratibu kwa wananchi na viongozi kuwaombea dua viongozi waliotangulia mbele ya haki.
Jambo muhimu sana lililobakia kwake ni hili ambalo tumelifanya, jambo la dua. Haya ni maandiko ambayo yapo, si jambo ambalo labda lina mushkil. Kwa hiyo sisi tunatekeleza yale maamuru ambayo Muumba wetu ametuelekeza, na haya tutaraji kwa sote kufanyiwa, kwa sababu nasi ni miongoni mwa maiti watarajiwa. Maandiko yanasema kwa hakika maisha ya dunia ni mchezo na upuuzi na kufurahishana tu baina yenu na saba, na kwamba haikuwa maisha ya dunia ila ni starehe ndogo tu idanganyayo ambayo mara huondoka. Kwa hiyo tutaraji kwamba muda wote na sisi tuondoke. Sasa kitakachobakia baada ya Mungu kutuhitaji ni hili ambalo tumelifanya sasa hivi la dua. Kwa hiyo hapa hakuna mushkili wa aina yote. Kama wapo ambao pengine wanasema hivyo ni matakwa, lakini ni kitu ambacho miongoni mwa watoto wema ni wale ambao wanaombea wazazi wao waliokushatangulia mbele ya haki. Wala swaliha, hawa wameainishwa wazi, si jambo ambalo limejificha. Sasa hili ni upande wa kiroho, lakini upande mwingine kama ni ishara njema ya kuwaenzi hawa viongozi wetu ambao wametangulia, ni kufuata yale mema yote ambayo walituachia wakati wa uhai wao. Jambo moja muhimu ambalo mzee wetu katuachia hapa ni suala zima la amani na usalama katika jamii zetu, na hili linaambatana na mshikamano. Kwa hiyo suala la amani, mshikamano, umoja ni jambo ambalo katuachia mzee wetu, na kwamba katika kumwenzi kwake tuna kila sababu ya kusimamia jambo hili, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuishi kwa amani, tunaendelea kuishi kwa umoja, tunaendelea kuishi kwa mshikamano na upendo, Ili ustawi wa maisha yetu, ustawi wa maendeleo yetu uendelee mbele, uendelee kudumu kwa mustakabali wetu na taifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo wito wangu kwa kwetu kwa ujumla, tuyaenzi haya kwa vitendo, maana tusiyaenzi kwa kusema tu, tuyaenzi kwa vitendo. Na mimi nina uhakika kwamba huko ambapo Mwenyezi Mungu kamchukua, haya tutakapoyatekeleza, faraja iko kwake, na hii haitakuwa faraja kwake tu, lakini na sisi kwa ujumla wetu.
Marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alifariki dunia tarehe 17 mwezi wa pili 2021 na kuzikwa kijijini kwao Nyali Mtambwe. Hakika sisi ni wa Mungu na sisi kwake tutarejea. Mola ailaze pema roho ya Maalim Seif peponi. Amin.